Kwa hiyo Trump namshauri kama ananisikia. Kwa hiyo Trump namshauri kama ananisikia.
Utapambana, utapambana, kuna wenzako wako kwenye mambo ya kwao ambayo ni ya mikataba tu. Hela zinamwagika lakini ni ya mikataba. Sasa jichomeke uone. Sasa jichomeke uone.
Natamani meneja Dingano uzungumze kuhusu shambulio ambalo lilimkumba rais wa zamani wa Marekani ambaye ni Donald Trump. Nadhani uliona rais huyo Trump alishambuliwa akiwa kwenye mkutano wa hadhara. Nadhani uliona namna alivyoshambuliwa pale, majeraha kwenye sikio, damu zilitoka.
Sheria ya bodyguard, wewe ndio huo wa kwanza kuzulika kwenye jambo lolote. Trump sawa bana, walivyomkosa pale yule mwamba bodyguard, sidhani kama atakuwa na kazi, na ninaamini ataongeza ulinzi mara mbili ya pale
Trump baada ya hili tukio.
Sasa wewe jiulize, mtu akitaka kujitoa kafara yule, nikwambie kitu, na ndio maana hata kikwetu kwetu hapa sasa hivi kidogo wasanii wetu nao wameelimika.
Wasanii.
Umeelewa? Kwa sababu unavyoenda kuna jopo la watu wengi, sio kila mmoja anakupenda. Lazima uwe na watu kidogo ambao watawafanya watu watanuke, wewe uweze kupita sehemu salama. Hiyo ipo. Tusiseme tu kwamba sijui akina Harmonize sijui ana sifa. Ile sio sifa.
Kuwa na ulinzi.
Ule ni usalama, ni ulinzi wa kwake yeye. Sawa? Wana majina makubwa. Wana mashabiki wengi. Sio kila shabiki atakuwa rafiki yako. Umeelewa sijui? Na ndio maana hata Diamond mara ya mwisho alisema kwamba kofia yangu sijui bodyguard ambaye kofia yangu nimechukuliwa sijui hapa siwezi kupata. Nyinyi mtamwona Diamond alipanic kwa sababu ya kofia. Lakini Diamond pale alipanic kwa sababu ya usalama wake.
Kwamba kwa nini shabiki anakuja kuchukua kofia kama hii chepe hii?
Kwa nini mpaka mtu anakuja kuchukua kofia? Umeelewa? Yaani mpaka mtu uje kuchukua hii buku bukua hii. Ipo kichwani mwangu. Uje kunivua hii. Ufanye hivyo afu uondoke nayo. Unaona fikiri mimi naeleweka vipi kwa? Lazima niwaambie baba tafuta hiyo. Tofauti na hapo show show. Umeelewa sijui? Kwa hiyo Diamond nyinyi siku ile mlimtafsiri tofauti.
Ueleweke wapi sasa? Bwana, labda hiyo kofia sio ina uchawi, sina watu walizungumza sana hiyo ina uchawi.
Usalama. Sasa mpaka mtu anafanya pat pat. Je, kama kuna kitu cha ncha kali? Au okay, mwambie unamkumbuka mara mwisho alipiga show pale Mtwara. Umeme ukazimika.
Diamond pale Mtwara.
Yeah, umeme umezimika ndani ya dakika 5, dakika 10 bado mtu yuko pale. Bodyguard unafanya nini? Kazi yako ni nini wewe? Umeshaambiwa ndani ya sekunde tu anataka huyu mtu atoke umeme ukizimika. Na hamna kitu kibaya msanii kama umeme ukizimika mpaka dakika 5 yuko kwenye stage. Hiyo ni mbaya.
Mvua shati kabisa, mzuko umepanda.
Yeah. Sawa, ye mzuko umepanda. Si kazi yake? Wewe kazi yako ulosaini nini? Ye kama mzuko umepanda kazi yake, mwisho wa siku umeme umezimika. Kiafya msanii, kiusalama msanii, bodyguard kamata yule, peleka pembeni. Atake asitake. Utaambia huu ni usalama kwako wewe. Haya mambo fanya ukiwa huko, uko wewe kama wewe, lakini kama uko na mimi hapa, kazi kazi show show. Tunakuja kwenye chimbuko la Trump kabla hajawa rais. Sawa. Trump alikuwa mfanyabiashara. Unasoma?
Businessman.
Katika mfanyabiashara ambaye ametajirika bilioni duniani ni Trump. Unasoma? Alikuwa na uwezo wa kila kitu duniani. Ana uwezo wa kumleta mtu yoyote kwenye hoteli yake akapigana na akafanya kila kitu. Ndio maana Trump na Tyson ni hivi. Sawa? Tyson katika hoteli za Trump zote hamna asiyopigana. Maana yake ndio ujue kabisa kama Trump alikuwa rafiki yake Tyson kipindi hicho. Sawa? Akina Evander, akina Douglas. Umeelewa sijui? Kuna chafu ambazo zilikuwa zinapiga ngumi ujue, ngumi jiwe ujue. Hizo chafu zote amekuja kuzikalisha Tyson ujue. Ndio Trump akaniambia, sasa wewe kidume njoo.
Tyson.
Kwa umenipigia wote ambao kwa mimi najitegemea kabisa kwamba ni watu kwangu, wewe kidume. Ndio maana Tyson na Trump hivi. Na ukitaka umguse Trump, umemgusa Tyson. Ukimgusa Tyson, umemgusa Trump. Wewe unafahamu swala hilo? Sasa wewe kama mtu ameanza kucheza na hizi chafu hizi, kipindi hicho zinapiga ngumi za mtaa. Sawa bana? Mpaka zinakuja kwenye champion. Mpaka sasa hivi rafiki yake Trump ni mtu aina gani? Maana yake Trump ni mfanyabiashara ambaye alikuwa conky master. Sawa? Kama cha kwako kipo baridi tu anaweza akachukua kabisa nacho hichi. Oh, Tyson, sogeza meno pembeni hapo. Kila KO utarudi huko. Umeelewa sijui? Kwa hiyo ni mtu ambaye alishajikusanyia utajiri, alishakuwa mfanyabiashara kipindi kiko mdogo mpaka amekuwa mkubwa, na ndio maana alipopata utajiri wa kutosha. Hivi unajua sheria ya Marekani? Sheria ya Marekani ukiwa na pesa, urahisi unachukua. Wala haina shida, tofauti na sisi huko Afrika. Yaani Marekani Dingano huyu jamani ana pesa zake huyu, tunampa nchi.
Doni.
Wa Marekani wanataka kumpa nchi maskini, maskini wanaogopa utakuja kuwafanyaje? Kuwapote, yani kuwagawa.
Na ndio maana wazungu wenzetu kila anayechukua nchi, sawa bana, ukimchunguza kwanza mwenyewe amejitosheleza kwanza utajiri na kila kitu, kiasi kwamba hata serikali haina hela, ana uwezo kuchukua utajiri wake ukasogeza maisha. Marekani miliki milioni 100 hapa, sawa bana, serikali inakuja kukuambia tunaomba hizi pesa tupeleke benki. Kwa sababu gani? Usalama kwako mwenyewe, kwa sababu wasije watu wakaja kukufanya vibaya wakachukua pesa, sawa. Yaani Marekani hata pesa yako mwenyewe inalindwa. Shida sio hapa kibongo bongo mnatembea kwenye magari sijui na maloba na maloba hela. Hela umeshika unapiga nayo simu. Sio na wasanii kibao hivi. Wameshika fuba hela yenye mikanda lile. Sawa, mtu anapiga nayo picha hivi. Hala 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 hala. Fanya upumbavu ule Marekani. Kwa hiyo lazima tuheshimu pesa, na ndio maana Wamarekani kwa hiyo wanaheshimu, na ndio maana Wamarekani wanatajirika, wanaendelea, wana kila kitu. Marekani anaheshimu hela. Sio Marekani peke yake. Hata wewe PTV ukienda kuishi pale, sawa bana? Wakijua tu PTV ana utajiri wa milioni 100 au 150, si ndio bana? Wanakuthamini kiusalama wako, wanaiheshimu pesa yako, wanaichukua naenda kukuwekea sehemu salama, inazunguka. Wanakwambia mjomba, utaki kwenda benki kuchukua pesa. Sawa, matumizi yako madogo madogo, naenda sehemu fulani, fanya hivi tu. Una swap tu chwa. Kama mafuta natoka. Kama ukienda supermarket, yani utembei na pesa, unatembea na kadi tu. Sasa mimi kadi nikichukua mimi itanifanya nini? Ila sisi wabongo au Afrika watu wanatembea na mapesa. Umeelewa sijui? Yaani mtu anaenda benki ana viroba vya hela ameweka kwenye gari. Hiyo Afrika. Usalama tunao. Sawa, lakini Marekani anaheshimu pesa na maana wanatajirika. Na hadi ukienda wewe pesa yako vile vile wanaiheshimu. Kutoka shillings mpaka kwenye dola au mpaka kwenye euro. Sawa bana, wanaiheshimu vile vile. Hawakuruhusu kae na pesa, wanakuruhusu kae na kadi tu, chanja chwa, chukua unachokitaka wewe popote pale, pita hivi. Inasoma kule. Wa Marekani naona mbambamba. Wewe ukienda sheli pale ukifanya fie, ondoka. Wala ulizi, hela mafuta PTV. Ah ah. Bana, tia mafuta 20,000 hapo. Wala kuulizi. Chwi, kishamaliza, wewe ondoka zako. Anajua pesa yako kwako wewe wapi inatoka inaingia sheli.
Kwa hiyo Marekani sheli hazina wale wahudumu.
Wewe umeshaona sheli? Ah, wahudumu hapo. Zingine hazina wahudumu. Wewe mwenyewe tunaenda pale, fie, unafanya chwa. Unaondoka zako.
Mkeka wako pale karatasi unaondoka.
Nje ya mipaka wapo wahudumu. Yaani wewe ukifika pale pap dingano, hey, anajua lita ngapi? 30. Twi. Baada ya hapo mimi nawasha gomba, wala siongee tena huko. Anajua cha kwangu kinaingia wapi na kwa muda gani. Upo. Nikienda kula, nataka pizza, nataka nini? Nakula hapa nikifanya chwa, imeisha hiyo. Sitembei na bunda la pesa, natembea na vikadi tu, kama kimoja kimoja, viwili viwili. Imeisha hiyo. Umeshaona Marekani simu yake anatumia line kama wewe huko?
Eh?
Hamjui hiyo. Marekani anatumia line. Wewe umeshaona Marekani anatoa chipu kama wewe huko?
Hebu nyanyua tuone hiyo na.
Ukiona Marekani anatoa chipu, huyo sio Marekani huyo. Yaani ile huko mnaweka hadi sindano hizi. Ukijichoma kiusalama wako, Marekani anatembea na sindano ya nini?
Unatoa line.
Sawa, ndo wewe huko Marekani, mimi na wewe. Mzungu hana muda wa kutoa line. Kwanza hizi iPhone unazotumia wewe huko Marekani anatumia. Hizi ni fake. Yaani huyu kapewa tu copy. Bana yeye kauze Afrika. Marekani iPhone yake wewe utumie, kwa sababu iPhone ya Marekani haina chipu. Wewe ukienda kununua inaunganishwa kwenye system zao, pa, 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 imeisha hiyo.
Haina line hiyo. Wewe unapiga.
Baba wa Marekani wameendelea. Marekani iPhone yake macho matatu hatumii line. Samsung ya Marekani haitumii line. Labda wewe Mwafrika utoke huko uende ukaende kule ukaombe uraia kule uishi kule, wewe ndo Marekani ambaye utatumia chip. Lakini wandewa wa kule hawatumii chip babu.
Kwa hiyo mbongo ukienda Marekani na laini zako, si ndio?
Eh.
Ukifika kule sasa
Tuna chat. Wewe ukitoka hapo ukaenda Marekani, mimi na WhatsApp hatuchat. Namba yako hii huko hatuchat.
Una chat kama kawaida.
Yes, na ukitaka una uwezo kuchukua namba ya Marekani na ukachat na mimi. Upo hapo? Yaani wewe ukitoka hapa PTV ukienda Texas, mimi na chat na wewe kupitia namba ya hapa hapa.
Ile namba ya kule sio laini sasa.
Ila sikupigii. Na tuate message za kawaida. WhatsApp sawa, DM sawa, namba yako ya hapa hapa. Sawa. Lakini nikikupigia namba ya hapa na namba yako ya hapa kule kule sikupati. Ila ukienda kwa una uwezo wa kuchukua namba ya Kimarekani au namba ya UCA ukawa unatumia vile vile.
No,
Kuna namba zao kama Kenya wana nini sijui nini Tanzania.
plus plus sina nini
Sio kila nchi na namba zake. Yes, na Marekani kwa hivyo. Ila iPhone ni macho matatu. Hata jicho moja Marekani haina line. Ila mimi na wewe tukienda pale wazamiaji, Tunaenda kutaka uraia, tunafanya biashara zetu, tutoke baada ya mwezi mmoja, baada ya mwaka inavyosema visa, ndio utachua chipu, hebu niweke chipu ya Kimarekani, hii chipu ni mtafute PTV, hii chipu ni mtafute Ding'ano. Unakuwa na chipu zaidi ya 4, lakini Wamarekani hawana chipu. Chukua hicho.
Mambo ni mazito sana mtazamaji.
Kwa hiyo yule mwamba wigo wake wote ni maadui. Kwa hiyo hata walinzi wake watakuwa wawe makini. Uje bodyguard analipwa hela nyingi sana kuliko mtu yeyote kwenye serikali. Unajua swala hilo? Sasa analinda uhai wa rais au analinda uhai wa mstaafu rais?
Utapambana, utapambana, kuna wenzako wako kwenye mambo ya kwao ambayo ni ya mikataba tu. Hela zinamwagika lakini ni ya mikataba. Sasa jichomeke uone. Sasa jichomeke uone.